Atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Musoma, imani na matendo. Sinodi Musoma. Wanaopata kipaimara wako wapi? Wanyoshe mikono. Ndio nyinyi. Ndio mmetukusanya hapa leo. Mnasikia? Yaani Baba Askofu mmemleta hapa nyinyi aje ashiriki na nyinyi furaha ya kweli. Na furaha ya kweli ambayo imetuleta hapa ni kwa sababu tu mmekubali kuitikia wito huu. Pole. Kuweni waaminifu, kuweni wenye furaha, kuweni wavumilivu, kuweni wenye utu wema, kuweni watu wa kiasi. Na unaposema kwamba nimekuja kupokea kipaimara, unapokea kipaimara kwa njia hiyo. Hizo ndizo silaha zako. Yaani umekuwa imara, kipa imara. Hii sakramenti inakupatia imara. Unaweza hata ukageuza tu unasema nimekuwa kipa imara wa Yanga, wa Simba. Yaani wewe umekuwa kipa imara. Uruhusu kufungwa magoli, hutaki. Wewe ni kipa imara, sio wewe?
Ndio.
Timu yako ni ya Yesu. Lazima timu ya shetani ishindwe. Sasa wewe unaambiwa kama wewe ni kipa imara, unazuia magoli yasifungwe, lazima ujiandae. Mazoezi makali, makali kabisa. Hakuna goli kuingia. Hakuna. Kwa sababu una silaha hizo. Yaani silaha zako za mazoezi ni uvumilivu, ni upendo, ni unyenyekevu, ni upole, ni kiasi, ni uwema. Atakuja shetani naye na timu yake. Na wacheza mpira ni wengi. Uzinzi, urafi, matusi, hasira, chuki, nini nini huko. Hizi ndizo silaha za shetani. Mauaji. Ndio silaha. Ndio shetani naye anapigana. Kwa hiyo kama kuna mpira sasa hapo unachezwa kati ya timu ya shetani na Yesu hapo na Mungu, mtangazaji anasema haya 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 haya, anakuja shetani, anakuja, anamgawia uzinzi, anamgawia uzinzi, anakwenda anakwenda anakwenda. Sasa mtangazaji abadilike, anaanza kusema anakuja uwema, anakuja upole, anavumilia, uvumilivu, anakwenda anakwenda, anamshinda, anamshinda mwenye hasira, anakwenda huyo huyo huyo, go! Upendo. Ndio tunawaelezea, mnaimarishwa katika eneo la mahusiano. Ni waombe kupata kipaimara ni kuimarika katika fadhila za Kikristo. Mimi nasikia siku hizi kuna mauaji ya ajabu ajabu sana. Mnauana. Ni kweli tunasikia na kwingine huko wanauana, lakini sasa kwa nini umuue mwenzako? Nyinyi mnaniona mimi ninavyoonekana? Niwe mzuri, niwe mbaya, mimi hiyo sio juu yangu. Ninachojua nimeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Ya Mungu. Mimi nimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu amekaa akaniumba kwa mfano na sura, ili iweje? Nimpende, nimtumikie, nimjue, nipate kufanya nini? Kufika kwake. Ndiyo malengo ya kuumbwa. Na Mungu haniui. Mungu ananichukua Ila upangaji wa Mungu na sisi ni tofauti sana na mpangaji wa Masinki hapo na nini. Akitaka kukufukuza anakuletea notice, sio? Nakupa notice ya miezi 3 uondoke kwenye nyumba yangu kwa sababu hulipi kodi. Yeye Mungu hakupi notice. Akuchukua ta. Hakuna cha notice. Sasa tukae katika maisha yetu, tukae kama vile Mungu ananichukua kesho. Kaa hivi. Usianze kusema Mungu subiri kidogo, subiri kidogo, sijalipa deni. Jana nilimtukana huyu, jana nilimpiga ngumi, jana sijui nilienda nikafanya nini, jana nimemchukua mke wa fulani, subiri kidogo nika. Subira yetu ni hii: wema, uvumilivu, upole, kiasi, uaminifu, unyenyekevu. Haya maisha haya ndiyo yatakayokufanya ufike mbinguni. Tuwe tayari kusema nimekusamehe. Tuwe tayari kusema usirudie tena. Tuwe tayari kusema mwanangu, acha tabia hii, acha tabia hii, hautafika mbali. Mimi nimezeeka na wewe ndio kijana, na kutegemea maisha yako. Acha kuniibia ng'ombe wangu, acha kuiba mbuzi, ishi vizuri na wenzako. Baba na mama wakizeeka sana, usianze kusema wazee wamezeeka, sijui watakufa lini, mimi nichukue mali zao. Hapana, waombee, kuwa nao karibu. Na hata unapokuwa nao karibu, usianze kusema eti baba, ukifa ile nyumba ya mjini Masinki nani atachukua? Usiseme hivyo. Omba tumuombee tu katika maisha yao. Basi mimi niwatakie sikukuu nzuri ya kipaimara. Kuweni waaminifu, silaha zenu ndizo hizo ambazo nimezitaja. Kuweni na moyo wa nyama kama tulivyosikia katika somo la kwanza. Moyo wa nyama ni moyo ambao unanesa nesa namna, ukushiku unabonyea. Moyo wa jiwe utapata sumu huku. Na moyo wa nyama unaneswa na neno la Mungu. Na neno la Mungu ndilo ile ambalo tumelisikia leo. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake. Leo mmekuwa hekalu la Mwenyezi Mungu. Mnanisikia wanangu? Mpendeni Mungu, pendaneni, ishini amri za Mungu, wapendeni adui zenu, acheni tabia ya kuchukiana mpaka kumuua mtu. Huna madaraka ya kumuua mtu wewe, huna. Ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ni Mungu pekee ndiye mwenye mamlaka. Basi nyinyi tunawapa silaha hizo. Bebeni silaha ya neno la Mungu, kuweni waaminifu, kuweni wapole, kuweni wema, kuweni wanyenyekevu, kuweni wenye kusikia sauti ya Mungu na kuipokea. Mtaishi maisha ya furaha. Tumsifu Yesu.